Kama kuna hoja ya kufanya marekebisho yote katika mambo niliyoyataja au kuirekebisha, hiyo vile vile haiwezekani mpaka rais aseme na waziri awasilishe bungeni.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mtu anaposema kwamba rais hakujua, maana yake ni kwamba huyu rais hajui chochote.
Ndio.
Basi katiba inasema haya mambo yanaruhusiwa na yanaenda bungeni tu
Mhm.
yakisharuhusiwa na rais na yakapendekezwa yakawasilishwa bungeni na waziri. Sasa kwa hiyo hii tabia ya kusema kwamba rais amepotoshwa, rais hajui, ni hiyo nimesema inabidi uwe mjinga kabisa usiyejua chochote juu ya taratibu za utungaji sheria za Tanzania au utungaji wa sheria za fedha, au uwe unajua lakini unataka kudanganya watu, kufanya propaganda nyepesi.
Ndio. Sasa watu wengine wanasema labda hakushauriwa vizuri. Vipi?
Katiba yetu ina jawabu hilo, imesema rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote. Unanipata? Ibara ya 37(1) nafikiri.
Ndio.
Kwa kama anawaweka washauri wa hovyo, dhambi ni yake, kwa sababu hafanyi nini?
Ndio. Mhm.
Hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote anapotekeleza wajibu wake.
Yoyote. Ndio.
Nanipata? Atakuwa huru.
Ndio.
The president shall be free and shall not be obliged to take advice given to him, in this case her, by any person, save where he is required by this constitution or any other law to act in accordance with the advice given to him by any person or authority. Tumekuwa tunaimba siku zote kwamba rais wetu ana madaraka, ana mamlaka makubwa kikatiba yanayomfanya awe nusu Mungu.
Ndio.
Ibara inayothibitisha hayo ni ibara ya 37(1). Huyu rais literally she is not obliged to follow any person's advice. Na katika historia yetu marais wetu tangu Mwalimu Nyerere mwaka 62 wamekuwa wana act on the basis ya hii ibara ya 37(1). Hawashauriki kwa sababu katiba imesema hawashauriki. Kwa kama anakubali ushauri wa kijinga, dhambi ni ya kwake.
Hawa.
Watu wanasema labda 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 labda, lakini hakuna anayesema wait a minute, kosa ni la nani?
Mhm.
Kama ameshauriwa vibaya, assuming ni kweli, kosa ni la nani?
Mhm. Mhm.
Wakati katiba inasema wala hawajibiki kufuata ushauri wa aina hiyo. Na hawa wawakili wa nani washauri ni kina nani, by the way? Nani anayewapa mamlaka ya kumshauri rais?
Exactly. Mhm.
Anawajibika kufuata ushauri wao? Does she? Do we know who they are?
Well, wapo wale officials wale
Shauriwa, labda ameshauriwa, tuambie ameshauriwa na nani basi?
Waziri wa fedha kwa mfano, ana economic advisors kwa mfano.
Imeandikwa wapi kwenye katiba hii? Imeandikwa kwenye katiba hii na kwenye sheria ipi imeandikwa kwamba rais atashauriwa na nini, na waziri wa fedha? Kuna ibara ya 53 kama sikosei, 55, ambayo inasema in fact hata mawaziri, hata baraza la mawaziri linamshauri rais tu kwenye mambo yale tu anayoliambia ni shaurini kwenye haya.
Ndio.
Si kama unanielewa?
Kwa hiyo ndio, kwa hiyo ina maana kwamba akitaka hashauriki, anafanya mwenyewe na
Yes, na hata akiwaambia ni shaurini kwenye hili, hata wakimshauri ni ushauri tu, hawajibiki kuufuata.
ndio.
Kwa inabidi uwe jasiri kweli kweli kuweza kumtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe Nyerere, Awe Mwinyi, awe Mkapa, awe Kikwete, awe Magufuli, awe Samia Suluhu Hassan. Unahitaji kuwa jasiri kweli kweli kuweza kusema rais wa nchi hii amefanya hivi kwa sababu ya ushauri mbaya. Uwe jasiri sana, uwe jasiri wa kufunika yote haya niliyoyasema, au usiwe na unajua tu chochote ambacho unakuzungumza. In which case utasema huyu Mungu amsaidie, hajui asemalo.
Sasa labda tuendelee. Baada ya sheria na utaratibu ambao umesema ikishapitishwa na bunge, hapo rais ana nafasi gani kabla ya matumizi haya kuanza kutumika?
Asante sana. Sheria yoyote inayopitishwa na bunge haiwezi kuanza kutumika mpaka ipate idhini ya rais. Mpaka rais, na idhini inapatikanaje? Kwa rais kusaini kwenye ule muswada uliokwisha pitishwa na bunge maneno yanayosema I assent, chini akaandika jina lake Samia Suluhu Hassan rais, na akasaini, na chini akaandika tarehe ya hiyo assent. Sheria yetu ya sheria ya tafsiri za sheria inasema sheria yoyote iliyopitishwa na bunge itaanza kutumika ndapo itapata idhini ya rais au endapo sheria yenyewe imeweka masharti ya kuanza kutumika baada ya tukio fulani kufanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna sheria baadhi ya sheria huwa zinasema sheria hii itaanza kutumika baada ya waziri kutoa tamko la kuanza kutumika kwenye gazeti la serikali, baada ya sheria hiyo kuwa waziri kugazette the commencement ya hiyo sheria. Unanipata?
Ndio.
Kama waziri kama sheria haijataja specifically kwamba itaanza kutumika tarehe itakayowekwa na waziri, basi sheria hiyo inaanza kutumika pale inapopata presidential assent. Kama unanifahamu?
Ndio.
Sasa hizi zinazoitwa money bills, sheria za fedha, sheria mambo yote yanayohusiana na fedha huwa zinaanza kutumika.
Yes. Ndio. Ndio.
In fact, na hiyo ipo kwenye katiba, zinaweza zikaanza kutumika hata kabla rais hajatoa idhini. Mkinisubirisha kidogo naweza nikawapa hilo neno lilipo katika msahafu wetu mkuu, katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Mifano. Sawa. Ndio.
Sasa kwenye masuala ya fedha kuna huo utaratibu wa utungaji wa sheria za fedha ni mahususi kwa maana kwamba utaratibu wake uko tofauti na utungaji wa sheria zingine za kawaida. Na katika historia yetu, Dada Maria, na nataka nikwambie katika historia yetu, tangu uhuru tuna nyakati ambazo rais aliagiza, hii ni miaka ya Mwalimu Nyerere by the way, alikuwa anaagiza kwamba kwenye mwaka huu tunataka kutunga sheria itakayoweka kodi fulani, kwa vile hatujaitunga bado, pamoja na kwamba hatujaitunga bado, kodi hiyo ianze kulipwa.
Ndio. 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 Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Imetokea katika historia yetu, sheria haijapelekwa hata bungeni, lakini rais anasimama na kusema Watu waanze kulipa kodi au hizi tozo. Imetokea miaka ya Nyerere. Kuna kingine tena imetokea katika historia yetu, na hii inaruhusiwa na katiba.
Ndio.
Imetokea katika historia yetu, bunge likakataa kupitisha hizi sheria za kodi zinazowakandamiza wananchi. Mwaka 73, wakati sheria yetu kuu ya kodi wakati huo, Income Tax ya 1973, ilipelekwa bungeni, mswada umepelekwa bungeni, wabunge walikataa kabisa
Ndio. Kuidhinisha.
kuipitisha. Kesho yake Mwalimu Nyerere akaenda kuwahutubia na akawaambia, msipopitisha hii sheria nitavunja bunge sasa hivi, ili muende mkagombee, mkatafute ridhaa ya wananchi upya, mkaeleze wananchi upya wakati mnatafuta ridhaa, kwa nini hamtaki kupitisha sheria hii ya kodi. Kesho yake bunge likapitisha asubuhi na mapema bila mjadala.
Ndio.
Kwa hiyo usipojua mambo haya na usipojua historia yetu ya kwenye masuala haya, utadanganywa tu na hawa wanaosema kwamba mama ni msikivu, hili alikuwa halijui, hili alikuwa halijui limetokea wapi. Foolish.
Very foolish. Yeah.
Alikuwa halijui limetokea wapi.
Yeah. Ndio.